Ndugu yangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma baadu, Uislamu unasemaje kuhusiana na kuzingatia swala la uwezo? Hapa namaanisha uwezo mkubwa na maandalizi makubwa katika kuliendea jambo la ndoa, kama ambavyo ni utaratibu wa kijamii au wa kimila kwa baadhi ya jamii kwamba mtu akiliendea jambo la ndoa ni sharti awe amejifunga na amejiandaa vizuri sana, ama kama ana maandalizi madogo kiasi cha kupata vitu vya dharura katika maisha yeye na mke wake huyo mtarajiwa, yani chumba au vyumba, chumba na sebule au maandalizi ya kawaida ya kitanda cha kulalia, kabati ya kuwekea nguo, mahari. Bado katika mitazamo ya baadhi ya wanajamii maandalizi hayo hayatoshi. Hata kuna wengine wanajiandaa kwa muda wa miaka 10, na hii ni dalili kwamba mtu hajiandai na ndoa isipokuwa baada ya kuwa anaihitaji ndoa, alafu tena ajiandae tena kwa miaka 3 au 4 au 10. Kwani sheria inasemaje? Katika Qur'ani kuna aya inayosema wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum, waozesheni wasiokuwa na wenza. Wenza katika ndoa namaanisha alayama ni yule asiyekuwa na mwenza, yani mwanandoa mwenzake. Waozesheni wasiokuwa na wenza katika vijana wenu wa kiume na wa kike, na hata waliowema katika watumwa. Na tabani mtumwa ni mtu ambaye ana hali ya chini sana, bali yeye mwenyewe yuko chini ya mamlaka ya mtu mwingine. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema waozesheni, na hapo anasemeshwa nini? Mawalii. Wao wawe ni sehemu ya kulichochea jambo hili na kuanzisha process na harakati na rai. Waankihu al-ayama minkum wasalihina min ibadikum, waozesheni wasiokuwa na wenza katika nyinyi Waislamu na hata waliowema katika watumwa wenu. Kisha Mwenyezi Mungu Jalla waala akatoa majawabu ya swali letu, yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli, kama watakuwa ni mafukara Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atawatosheleza kutokana na fadhila zake. Na fukara kuna mtu asiyekuwa na uwezo, kuna daraja mbili, kuna fukara na kuna maskini. Fukara ni yule mwenye hali ngumu zaidi, na maana ya fakiri yani almuhtaji, mwenye kuhitaji, kile anachopata hakitoshelezi, hakimalizi uhitaji wake. Taban tunamaanisha uhitaji wa mahitaji ya lazima, sio uhitaji kwa maana ya isiyokuwa na mipaka, kwa sababu mwanadamu ni muhitaji bila ya kuwa na mipaka. Lakini hapa ni ule uhitaji wa haja za dharura katika maisha ya kila siku. Walimu wetu walikuwa wakitupigia mfano, kwa mfano huyu mtu anahitaji shilingi, yani fukara anahitaji shilingi 10,000 kwa siku, yeye anapata 3,000 ama anapata 2,500. Ni nafuu hata maskini anapata nusu ya mahitaji yake kwa siku. Anahitaji 10,000 lakini anapata 5,000. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema iyakunu fuqara, kama watakuwa ni mafukara waozesheni, maana yake alikuwa anafuta fikra iliyopo kwamba mtu asioe mpaka awe amekuwa ana uwezo mkubwa. Iyakunu fuqara yughnihim Allahu min fadlihi. Na ukiangalia katika sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakulisema hili suala la uwezo kwamba ni sababu inayozingatiwa. Mambo yakiwa ni mepesi, ahlan wa sahlan, ni jambo zuri na ni ukamilifu zaidi. Lakini ukiifanya hii ni hoja kwamba yani mtu asiwe mpaka awe ana uwezo mkubwa, tutauliza uwezo utakuja lini na ni wangapi wanaofikia hiyo level, na kama hawajafikia wanaitafuta hiyo level, yani ni lini itafikia?
Ndio utaona wanawachuoni katika kutaja hukumu ya ndoa, yani ni wajibu au sio wajibu, wanaangalia kigezo nje kabisa ya uchumi. Wanasema nini? Namaanisha nje kabisa ya uchumi, yani nje kabisa ya huo uchumi ambao sisi tunautaja. Tabani uchumi wanazingatia kama ambavyo utaona mbele katika aya, lakini hawazingatii huo uchumi mkubwa, hawaangalii kabisa. Wanasema kwa mtu ambaye ni mustatia, anaweza kuliendea jambo la ndoa kwa kiasi cha dharura, cha mambo, cha mahitaji ya dharura, na anaogopea kutuka katika zinaa, yeye ni wajib aoe. Wanasema almustati, wamezingatia hii kwa sababu ni lazima awe hata ana uwezo mdogo. Kwa mfano, akimwoa leo atamlaza wapi? Anatakiwa awe na kitanda, hata asiwe na nyumba, lakini chumba hatuwezi kukwepa, lazima awe ana chumba, hawezi kulala barabarani. Awe ana sababu ya kupata ugali hata kama sio akiba benki. Ana ujuzi au ana nguvu, anaweza kufanya kibarua, au ana ujuzi anaweza kuajiriwa kwa ujuzi wake, akaweza kupata mahitaji yake, mahitaji ya chakula na malazi na mavazi. Mwenyezi Mungu Azza Jalla akasema, yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi. Kisha akasema waliyasta'fif alladhina la yajiduna nikahan, na wajizuilie wasiingie katika haramu wale ambao wanahitajia ndoa lakini hawajawa na uwezo, hata yughniyahumullahu min fadli, mpaka Allah atakapotosheleza. Ukichukua kwamba huyu asiwe mpaka Allah amwezeshe, ukichukua kauli hii ya aya na ile kauli inasema hata kama ni mafukara na waoe, utakuta yani ukibalance hizi aya mbili utakuta swala la uwezo mkubwa sio pendekezo la Uislamu au sio sharti. Swala la uwezo mkubwa sio sharti, lakini pia kusema kwamba aoe hana chochote pia sio jambo ambalo linatakiwa katika Uislamu. Na taban, yani katika siasa ya maisha ni mtu kuoa mwanamke ambaye anafanana na levo yake. Na kila mtu akitafuta wa levo yake atampata. Mtu anaweza kupata mwanamke ambaye yuko tayari kulala chini, yuko tayari kula ugali na maharage kila siku, ila nadhira. Yuko tayari kuwa kabati lake ni beseni la vyombo, vyombo vinakaa kwenye beseni. Wana jiko tu, sehemu ya kulala na sehemu ya kupikia ni hapo hapo, au anapikia barazani. Kila mtu kwa levo yake. Sio tu katika maisha ya kuoa jamani, maisha tunaishi namna hiyo. Hali ambayo wanaishi matajiri na wale ambao ni maskini. Shule wanazosoma matajiri na wanazosoma maskini. Yani fattaqullaha mastata'tum liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Na atoe mwenye wasaa kwa kadiri ya wasaa wake, ajiachie kwa kadiri ya uwezo wake. Na yule ambaye riziki yake kudira imebanwa, na atoe kiasi alichopewa na Mwenyezi Mungu, sio kiasi anachotamani, kiasi awezacho. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah, na atoe kile alichompa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, ndio wajibu wake. Hata mkewe akimshtaki kwa kadhi, anaweza kujitetea akasema nimeshatoa kiasi ninachoweza. Hakubweteka nyumbani, ameenda kutafuta, kajituma, lakini baada ya kujituma matokeo ni qadari ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, matokeo yametoa riziki ndogo. Ni wajibu wake kutoa hicho kiasi kidogo ambacho amewezeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mnakumbuka kile kisa, mtu alienda alitaka aozeshwe na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia iltamis walau khataman min hadid, oa nani, lete mahari japo pete ya chuma. Yani pete ya chuma ni pete ya bei rahisi sana. Wewe angalia pete ya chuma kwa sasa hivi inauzwa shilingi ngapi? Kwa hivyo maneno haya hayazuii kijana kujiandaa na kujituma, yani akusanye mahitaji na fanicha kwa kiasi cha juu, kiasi awezacho. Maneno haya hayakatai, lakini maneno haya yanakataa kusema asioe mpaka awe ana uwezo kadha na kadha. Hii sio katika utaratibu wa dini.
Huu ni utaratibu wa kijamii. Baadhi ya jamii zina mtazamo huo, na ikiwa kijana ana uwezo mdogo wa kuliendea jambo hili na anachelea kutoka katika zinaa na tunamzuia, tunakuwa tunafanya jambo linalokhalifiana na sharia. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.